Birthday ya mtoto wangu Fantasy huwa inakuwa kipindi ambacho amefunga shule, na pia Dylan huwa inatokea hivyo, wanakuwa wamefunga shule, na birthday ya Dylan huwa iko siku ya yani 8/8.
Yeah.
So yeah.
Lakini
Kuhusu hizo kuhusu Dubai sijui kusema kweli. Ndio kwanza nasikia kutoka kwako wewe hapo sasa, sijui amekwambia nani?
Tuliona comment kwa Manara, umeniacha.
Hivyo. Haji ni kakaangu. Kwa hiyo yani tunaongeaga vitu vingi. Yeah.
Lakini mwaka huu pia Esma ameweza kumpost mtoto wako na kumwandikia caption nzuri sana, "Happy birthday my son." Kwa mara ya kwanza ameweza kumuita mwanangu. Hii kitu uliweza kuiona na how was your expression baada ya kuona hii kitu?
Sitaki kuongelea sana lakini nafikiria huwa anampost kila mwaka. Yeah, anampost huwa kila mwaka. That's all I can say.
Okay, sawa, hongera sana. By the way, nyimbo yako imefanya vizuri, Ex Wangu ni moja kati ya nyimbo ambazo sasa hivi mjini singeli ambazo zimeenda mjini sana ni pamoja na ngoma yako. Lakini pia tulikuona ulikuwa Nigeria na ukapiga picha na Cody Bello. Huku meneja wako alikuja na comment akasema kwamba tayari mna project. Kwa hiyo pia Harmonize alikuja akasema kwamba kuna akuombee collab. Tuambie kuhusiana na collab yako na Cody Bello.
Nina nyimbo kama kila siku mara nyingi sana nasema nina album ambayo inakaribia kutoka na it's almost there and it's almost ready. Naweza kusema imekamilika, bado tu hatujapanga dates za kuachia. Na nina nyimbo na Credibello tangia mwaka jana nafikiria, maybe last year, ambayo tumesha, yani kila kitu kiko tayari. Yeah, kwa hiyo I think that's what my manager meant. Na yeah, that's
Okay, manager yako alizungumza baada ya kumuona Harmonize amepost ile
No, I don't think so. I don't think mimi nilikuwa tu mtandaoni kwa sababu nilikuwa nimesafiri, alafu nikisafiri mara nyingi huwa situmii sana simu yangu kwa sababu nakuwa nafanya ambayo amenipeleka katika hizo sehemu. Yeah, kwa hiyo nakuwaga busy. That's what I can say. Yeah.
Sawa Hamisa, tunaona umekutana na Colbert Bello, lakini pia ulikutana na Peter wa P Square. Je, kuna collab yoyote ambayo inakuja kati yako na Peter ama kuna nini ambacho baada ya kukutana mliweza kudiscuss nyinyi kama wasanii?
Kuna vitu vingi vinakuja, naweza nikasema mashabiki wangu tu awe tu mkao wa kula. Yeah.
Labda sasa tutegemee collab Tanzania na msanii yote mkubwa.
Yeah, na collabo za wasanii wa Tanzania, wasanii wa Kenya, Uganda, Nigeria. Yeah, ziko nyingi sana.
Motivation yako kwenye mavazi sasa hivi Hamisa zinatoka wapi? Tunaona unafananishwa sana na wasanii watu wa Nigeria kwamba una copy mavazi kutoka Nigeria.
First of all, they say great mind think alike. Alafu pia fashion ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho ndani yake. You understand? Anakuwa yani hakuna mtu ambaye atakupangia kuvaa. Na probably mtu atakayekupangia kuvaa yeye atakuwa na vision tofauti na wewe. Kwa hiyo yani fashion inaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi napenda kuvaa, and so leo wala jana. Yeah.
Okay, Misa, ulisema kwamba wewe na Whozu mlikuwa mna tofauti na ukasema kwamba unataka Whozu akuombe msamaha katika media na amefanya hivyo. Je, na kwanza tunataka tufahamu uliona na je umemsamehe?
na pia jana pia amezungumza kwamba
Ameomba msamaha?
Amezungumza.
mmemaliza na hamna tofauti tena.
Tumemaliza.
Na ulidai kwamba umeunfollow wote wale kwa Whozu na mmoja kati ya watu wake wa karibu, na zungumzia Fred Benjamin na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa mimi Whozu hajanitafuta. Sijawahi kuongea naye. Tangia kipindi hiko ambayo aliniombaga msamaha, alivyofanyaga interview yake ya kwanza akaomba msamaha, akaja kufanya nyingine. Unajua mtu anakuomba msamaha leo afu kesho anafanya hicho hicho. Hajawahi kunitafuta. Sina ukaribu naye wa aina yoyote, na pia sina ukaribu na mtu yote ambaye yuko karibu naye pia. Yaani hakuna mtu ambaye anamzunguka yeye ambaye yuko karibu na mimi. Na pia kitu kimoja kuhusu ambacho anatakiwa afahamu ni kwamba mimi ni mama. You understand? Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mimi ni dada wa watu, mimi ni mama wa watu, mimi ni yani na ndugu. You understand? Same case kama yeye alivyokuwa, sidhani kama atapenda kwamba kila siku asikie mama yake anaongelewa katika interviews. Same case pia sidhani kama atafurahia akiona dada yake anayempenda sana kila siku kuna mtu tu anamuongelea ongelea kwenye interviews. Same case pia na mama mtoto, sidhani kama atafurahia mama mtoto wake pia kila siku akiwa anaongelewa katika interviews na mtu. Mimi nishasema muda mrefu tu sina issues naye kabisa. Alifanya vitu na nikasema katika media kwamba Kwa sababu hakunitukana ama hakuniongelea vibaya katika njia ya mimi na yeye, like face to face ama kwenye messages. Alienda katika media. So na yeye aende huko huko kwenye media akaombe msamaha. Na pia sio lazima kupatana na mimi, you understand? Sio lazima yani awe karibu na mimi, sio lazima tuwe washikaji. So hatuna yani
Okay.
Chanzo ni nini hasa? Maana stori zinazosemekana ni kwamba wewe ulikuwa na beef before na Tunda. Kwa hiyo stori za mjini zinazungumzwa hivyo.
Mimi kwanza, katika kila binadamu ambaye ananifahamu anajua mimi siwezi hata kuongea sana. Kwa hiyo beef yani do sijawahi kuwa naye. So alafu kama ningekuwa na beef na huyo ulomtaja, basi yeye ndo angekuwa anafanya interviews. You understand? Isingekuwa hivyo.
Sawa, Hamisa, umezungumza swala la Whozu kwenda kuomba msamaha katika media na amefanya hivyo.
Isinge.
Tunataka tufahamu wewe umepitisha huu msamaha tayari ameisha,
Mimi sijaona. I haven't seen. I haven't seen. Sijaona, my dear. Siku nikiona nitajua, but sijaona.
lakini si tumekujuza hapa tayari amefanya hivyo.
You have to show me. If you have the video, show me. I haven't seen.
Kwa hiyo unachohitaji ni kuona.
Okay.
Sijaona sasa.
Sawa.
Kama nilivyoona hizo interview zake alivyokuwa anaongea mambo mengine, hiyo sijaona. Yeah.
Pengine labda haujaona, lakini kupitia press ambayo hivi Whozu alifanya hivi karibuni, yeah, of course,
Alifanya press eh?
Yeah.
Oh.
alikiri kwamba mmeamaliza na vitu vingine kama hivyo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ina show up kwamba yeye hataki matatizo tena na wewe. So far, wewe uko tayari kumsamehe na ushikaji ukaendelea na maisha mengine yakaendelea?
Nikijua kitu, nikijua msamaha wake uko genuine. You understand? Kama yani yuko genuine na anachokisema, hakuna shida. You understand? Yeah. Nikijua kama yuko genuine kabisa, yani anamaanisha anachokifanya, haya.
Bado mnaendelea na point hapo hapo kwenye.
Okay,
Kwa nini unataka Whozu akuombe msamaha katika media? Kwa nini msifatane nyinyi kama nyinyi mkaombana msamaha yakaisha?
As nilivyosema mwanzoni, hakunifuata akaniongelea vibaya, akanisema vibaya, hakunitumia message ya kashfa, wala hakuniambia mimi kama tuna tatizo lolote. Yani mimi nilijua kwamba kumbe tuna tatizo kwenye media. Kwa hiyo kama you are, nasemaga kwamba kejeli zako zinabidi ziwe na sauti kubwa. Yani msamaha wako inabidi uwe na sauti kubwa kama kejeli zako. Yani that's how I roll. Kwa hiyo kama ningekuwa nimemkosea, alipaswa anifuate.
Okay.
Kama ni matusi, angenitukana. Kama ni kusema tu kikawaida pia angeniambia. You understand? Mimi nikiwa na mtu kama mshikaji wangu, ukinikosea nitakutafuta na nitakwambia umenikosea, hata kama ninakasirika.
Naweza nikaongezea kitu kidogo hapo, Roger? Aya, imekuwa ni tofauti sana. Mi najua watu wengi washai kuongelea kwenye mitandao na tena ni vibaya, sio kama Whozu. Nataka kuangalia kwa kujua kwa nini Whozu amekuwa amekaziwa sana hivi.
Watu wengi walioniongelea kwenye mitandao, wengi wao hatuna ukaribu nao. Wengine siwafahamu, wengine sijawahi kukutana nao, wengine nawaona tu kama nyinyi mnavyoona katika mitandao. Unajua, just because we're in the same cycle haimaanishi kama sisi ni washikaji. Tunaweza tukawa tu katika same industry moja na bado tukawa washikaji. Whozu mimi alikuwa kama mdogo wangu. You understand? So that's the difference. Yeah.
Okay, nadhani tutakuwa tunaweza hapo kwenye Whozu. Au bado niendelee na swali?
Tuwe tumemaliza.
Okay, sawa. Kwa watu ambao wamekuwa karibu wakifuatilia Hamisa kwenye page yake ama kwenye mitandao yake ya kijamii, utanotice kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yapo hasa kwenye muonekano wa Hamisa, kwa maana ya kwamba mwili wake, body. The story behind ni kwamba Hamisa amefanya surgery ya kuongeza mwili wake. Tuweke tu wazi, sio kitu kibaya, tunaona Mwana Love amefanya, imeshakuwa kama ni vitu vya kawaida. Tuweke tu wazi, labda pengine kweli Hamisa umefanya hivyo vitu na pengine labda ni wapi na kwa gharama ipi.
Bahati nzuri Mchaga unanifahamu. Yaani bahati nzuri unanifahamu, kuna baadhi ya watu wananifahamu. Mtu ananijua mimi miaka 5 6 nyuma, anajua kwamba nilikuwa vipi na anajua hivi. Anavaa ananijua mimi personal. Yaani anajua mimi katika maisha binafsi. Ndio maana huwezi kusikia watu ambao mimi wananijua, wanifahamu wakawa wanaongea kitu kama hiyo. So hakuna, yani kama as you have said, it's not a bad thing, you understand? Na siku ikitokea nimefanya, nitaweka watu wazi. Lakini sijafanya bado, it's like unanilazimisha kitu ambacho hakipo. Na it's not a big deal pia. Kila everybody does it. Na celebrities in America wanafanya hivyo. Kwa hiyo it's the same case, yani kwamba siku ikitokea nimefanya au definitely, na sidhani kama siku nikifanya eti sijui mwili itakuwa kitu cha kwanza, kwa sababu sifikirii. Unajua mtu anaanzisha rumor, anaanzisha kitu kwamba atasema Hamisa anavaa vigodoro.
You understand? Siku inazidi kwenda kwamba huyu mtu anavaa hicho kitu kila siku tu. Then inafika katika nafasi, katika wakati inakuja kujulikana, kumbe ni shape yake. Kwa hiyo yule mtu akaanzisha ile jambo, inabidi aje sasa na jambo jipya. Ni ametengeneza. You understand? Kwa hiyo I'm not in charge of controlling rumors na vitu vingine. Na siku ikitokea nimefanya nitasema.
Okay.
Labda kuna
Lakini bado.
By the way, huwa tunapiga story mara nyingi na Mwijaku anakuzungumzia baadhi ya vitu. Mwijaku tuliwahi kumsikia akisema kwamba amekukataza wewe kwa sasa usiolewe. Sijajua kwa upande wako si unalizungumziaje ili hauko tayari kuingia kwenye ndoa kwa sasa, kwa sababu Mwijaku mara nyingi anazungumza
Kusema kweli ndoa ni mpango wa Mungu. Mimi nachojua labda kakaangu anaona hakuna posa iliyokuja hivi karibuni. Labda ndio maana anasema hivyo. Yeah.
Naomba niongezee hapa kitu kimoja, turudi kwenye surgery kidogo. Labda kama kwenye mwili wako ungetamani ufanye kitu gani, ufanye surgery kitu gani labda ukipata nafasi siku ya leo au siku yoyote from today?
Sijajua bado. Sijajua. Sijajua.
Badilisha.
Not really.
Okay.
No, I'm good.
Hapo hapo kwenye muonekano. Kuna bebe zetu nini? Wengine wana no.
Wanataka kuvaa miwani.
Mabebe zetu wengine wanatamani kuwa kama Hamisa. Labda pengine utuambie kwa muonekano ambao uko nao sasa hivi na shape na umbo ambalo uko nalo namba 8 nini, pengine labda ni vitu gani ambavyo Hamisa anavifanya vinamtengeneza kuwa na muonekano huu ambao tunaona kwa sasa?
mazoezi na nini.
Kusema kweli sijaanza kufanya mazoezi. Huu ni mwaka wa pili nasema naenda gym, naanza gym, sijaanza gym. Lakini zamani wakati nimezaa mtoto wangu wa kwanza ndio nilikuwa nafanya sana mazoezi. But now I will start soon. I can say nimeshasemaga hivi, ukimwona mimi bibi yangu mzaa mama anafanana sana na mimi. Hata zamani watu walikuwa wanasema huyu itakuwa ni mama yake. Kwa hiyo yuko vile vile, amezaga watoto wengi na ni mtu mzima, ni bibi yangu ninavyosema. Lakini ukimwona ni ana muonekano mzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anarithi ama zinakuwa ni yeah, genetics, sijui genes wanasema hivyo.
Genetics.
So ni hivyo kama nimerithi tu. Ningekuwa kweli ningekuwa hapa nina dawa ambayo nimeitumia, ningeuza, ningepiga hela hatari.
Sawa, Hamisa, tulikuona unaenda Nigeria, iliacha maswali mengi sana mtandaoni.
Yes, Peter.
Yuko na P Square, yuko na nani? Ilikuwa ni issue ya kikazi binafsi ama ilikuwaje?
Amejibu hilo swali,
Ushajibu eh?
shajibu.
Okay. Sawa, labda tungeongelea issue comment yako yoyote kuhusiana. Tumeona Wolper kavishwa pete ya uchumba. Sio ya kwanza, lakini kidogo alipolia ikashtua watu wengi mtandaoni wakawa na hoji. Kwako wewe ni mtoto kike, unajua unafanyaga surprise. Vitu kama zile vipi?
Vipi nini sasa?
Yaani kwenye surprise na una comment gani kwa Wolper?
Jackie nampa hongera, ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu awasaidie ya wafike mpaka katika ndoa, ni jambo la heri kusema kweli. Kuhusu hiyo ingine, yeye mwenyewe nadhani anaweza kujibu kwa sababu kila mtu ana hisia tofauti, you understand?
Okay.
Unaweza ukaletewa keki kila siku na kila ukiona unafurahia na unatoa machozi. Yeah.
So far biashara zako zinaendaje?
Zinaenda vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye mahusiano kidogo tunaona watu wanakuwa wanakubound kwamba unatoka na watu tofauti tofauti, mara Rosé, mara sijui nani. Who are you seeing right now, Hamisa?
I'm single. I've
Kweli?
Oh really?
been single for a while. Yes, I'm single.
Kweli?
You guys.
Like you for how long? Mtu mzuri kama wewe? Serious?
Mpaka yani huko mbele ya safari.
Na hii tulikuwa nasikia mambo ya sijui ya harusi ulitakiwa uolewe wewe.
Kwa sasa hivi?
Harusi mimi kwa kweli kwetu kwa mwaka huu hakuna mtu ambaye aleta posa.
Ama mtu alileta posa.
Yes. Kwa hiyo I'm single kusema kweli.
Kweli?
Sina uolewaje kama hata boyfriend sina.
Leo
Sina.
Okay, Hamisa.
Hamisa, mtu akitaka kuja kwako kukuoa sasa. Unaangalia vigezo gani kwa mwanaume ambaye utakaye kuwa naye?
La mwisho kaka.
What's your crush?
Kwanza kabisa sina yani type kwa mwanaume, yani kwa kimuonekano. Na siwezi kusema kwamba nataka mwanaume wangu awe hivi. Mimi nataka mume ambaye kwanza awe na hofu ya Mungu na pia awe mwanaume mwenye huruma.
Your dream man.
Yani awe na huruma, awe na roho nzuri, awe na ubinadamu.